Hii ni ambulance ya tano kwa Moshi mjini baada ya ile ya kwanza ambayo tulikuwa tumekabidhiwa manispaa nikazikabidhi mwaka jana na hii ya pili. Lakini Mawenzi hospitali tumepata ambulance mpya, KCMC nayo tumeshakabidhi moja na ya pili iko njiani. Kwa hiyo utaona kwamba kwa awamu hii kwa miaka 4 tumeleta ambulance mpya tano. Kwa eneo kama Moshi mjini na mkoa wa Kilimanjaro kwa ambulance tano kwa kweli ni hatua kubwa sana kwenye huduma za afya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amesimamia swala la afya kwa nchi nzima na kipekee hapa Moshi mjini. Nikumbushe tu kwenye afya sisi kwa kipindi hiki tumepata hospitali ya wilaya ambayo inajengwa na kazi inaendelea. Tumepata kituo cha afya tumeshakikamilisha Shirimatunda, tunakamilisha kingine kituo cha afya kwenye kata ya Msaranga na tunarekebisha zahanati ya Kiboroloni nayo iwe kituo cha afya. Lakini pale kata ya Pasua tunarekebisha zahanati tuweze kupata zahanati pale kata ya Pasua. Kwa hiyo utaona kwa muda huu mfupi tumefanya mambo makubwa sana na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pale Mawenzi hospitali kazi imefanyika kubwa sana. Jengo la mama na mtoto, tumepata ICU mpya, tumepata emergency mpya, tumepata wodi ya wanaume, tumepata chumba cha dialysis chenye vyumba vitanda 10, na bado tuna fedha bilioni 2 kwa ajili ya kuanza kujenga jengo la ghorofa kwa ajili ya upasuaji, surgical ward. Kwa hiyo kwa kweli ni kazi nyingi sana zimefanyika Moshi mjini, hali kadhalika KCMC kuna eneo la matibabu ya kansa ambalo mwakani mapema tu kabla ya mwezi wa sita tutalizindua, lakini kitengo cha moyo Cardiac Institute nacho kinakamilishwa. Kwa hiyo ni kazi nyingi sana ambazo zimefanyika Moshi mjini na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunaendelea kumtia moyo ili kuhakikisha huduma ya afya kwa mwananchi wa Moshi inakuwa ni nzuri. Lakini pia niwakumbushe wiki iliyopita siku ya Jumanne vile vifurushi vya matibabu ya watoto NHIF vimerejeshwa, Toto Afya Card pamoja na vifurushi vingine, ikiwa ni hatua ya kuelekea kwenye bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi zote.
Kwa majina anaitwa Regina Maziku, ni muuguzi mkuu wa manispaa ya Moshi. Ninamshukuru sana Mama Samia kwa kuletea usafiri tuliokabidhiwa leo kwa ambulance. Utaturahisishia kusafirisha wagonjwa wetu hasa wamama na watoto, wamama wajawazito pamoja na watoto. Tulikuwa tunapata tabu kwa sababu kuna vituo vingine kama mgonjwa anatokea ilikuwa ni lazima wasubiri kwanza ile ambulance iliyopeleka mgonjwa labda KCMC au Mawenzi, alafu baadaye ndio irudi kwa ajili ya kumchukua mgonjwa mwingine kwenye kituo kingine. Lakini kwa sasa itaturahisishia kwa sababu tutakuwa na ambulance mbili, moja itakuwa inafanya upande wa kituo huku na kituo kingine. Kwa hiyo wagonjwa watapata urahisi ule wa kupelekwa kwenye vituo wanavyotakiwa kupelekwa kwa haraka zaidi.
Haidanganyi.
Lakini nichukue fursa hii kumpongeza na kuendelea pia kumpa moyo wa dhati aweze kutupambania mheshimiwa mbunge wetu. Anapambana. Ndani ya nchi yetu hii ziko halmashauri nyingi sana na zina wabunge wengi. Lakini ukiona sisi tunaweza kukumbuka, basi ni jitihada pia za mbunge wetu kutufikishia kule ambako tunamtuma na tunaweza kuzipata hizi. Tumeona maeneo yako mengi wenzetu wanapokea, lakini na sisi pia kila wenzetu akipata na sisi tunapata. Hii inatuonyesha dhahiri ni kwamba mbunge wetu anafanya kazi nzuri na tuna kila sababu za kumpongeza, tuna kila sababu za kumwombea aendelee kuwa na afya njema ili aweze kutupigania.